Tusimunye maneno. Kiukweli ni kwamba kazi ya uhamasishaji hii hapa kamati ilikuwepo. PA zimeanza jana. Hakuna, nikwambia kwamba ushirikishwaji, kama vingeshirikishwa makundi yote ya mkoa wa Dar es Salaam, ukiona kama mwaka juzi tulivyofanya hapa ilikuwa mafuriko makubwa sana. Lakini ushirikishwaji afu na vile vile ushirikishwaji ulikuwa sio mzuri, sasa ni mdogo.
Na mimi nimekuja hapa sijaja kuwakilisha chama, nimekuja kuwakilisha bodaboda, waendesha bodaboda, sio chama. Sasa unapokuja kwamba unaingiza tena siasa ndani, wakati haya ni maisha ya watu, na sisi bodaboda mkuu wa mkoa tunamuitikia kwa sababu katupa ruksa ya kuingia mjini. Chama, vyama vipo, lakini vyama vyote havina direction ya kwanza kumwokoa dereva bodaboda, havina. Kwa sababu wewe ni chama, hauna ofisi. Wewe ni katibu na makamu katibu na mwenyekiti. Sasa hamna ngazi nyingine ya chini. Wewe utamsaidiaje mtu wa ngazi ya chini ambaye anapaki kwenye kituo cha kawaida? Huwezi ukamsaidia.
Vitu vingi ambao tumeweza tungemweleza yeye kilio chetu chote. Kwa ina maana kuna Taxify hapa. Ilikuwa yenyewe ina maana Taxify ipo mjini bado imeweka request zake kwamba ina maana watu wakutafuta, lakini kule mjini ilikuwa haihitaji kwenda. Lakini ukikataa tu wanakufungia kwamba kwa nini umefungiwa, kwa nini umekataa abiria? Sasa nitaenda kule unikamate kwa shilingi 70,000, nitalipa 70,000 mimi. Haya, unakuja saa ingine wanafungia watu, wameshawakaribisha watu, wameona kuwa ni wengi. Saa hizi wanafunga tu, wana block bila hata taarifa yoyote ya kwamba huyu mtu yuko vipi. Mtu amenunua chombo kwa ajili ya hayo mambo ya mtandao. Lakini wanakuambia maana anakata tu, anakuambia umefungiwa. Nimefungiwa kwa sababu gani? Hamna kitu chochote kinachosemwa. Ndio maana nilikuwa nasema kama mkuu wa mkoa anafika hapa, asikie na sisi kilio chetu. Maana sisi tunamsikia, yani tunamgoja yeye, maana ndo aliyetuita. Sasa hivi vyama vingine kama wanapiga huko, wamepiga huko, sisi hatulijui, tutalisemea hapo hapo hata kama kifika. Uongozi wa Taxify kwanza wanatufukuza tukifika pale, asilimia nyingi wanatufukuza. Na sasa hivi sasa kulingana kwamba kuna hii corona ndo kwamba ofisi zote zimefungwa. Uje Uber yenyewe ina maana inaleta masharti fulani ambao ni ya Kiingereza, anajua kwamba bodaboda hawajasoma huku, nashangaa kule mbele anakuambia weka kubali, yani ukubali. Yani huku mlongo mkubwa wa Kiingereza, alafu huku anakuambia kubali. Ila kwa Kiswahili ndo amekwambia kubali. Usipokubali ina maana haifunguki hiyo nani.
Mkutano na imani kilichosababisha kikubwa sana ni masuala ya uongozi, kwamba huyu anaonekana atakuwa hapa juu, mimi nitakuwa chini, na ngali nilikuwa juu naweza nikashushwa chini. Kwa hiyo bado wanapambana ili mradi kuendelea kubaki kwenye viti vyao. Hiyo ndio sosi kubwa.
Lakini kuna tatizo lililojitokeza jinsi ya ufikishaji wa taarifa au kumea katika kiwango cha mkoa. Angalia idadi waliokuwepo hapa watu. Angalia bodaboda waliokuwepo hapa. Hivi unataka kuniambia wanaweza tukichukua bodaboda wa wilaya mzima wanafanana na waliokuwepo hapa? Wengi ni wepi? Huu ni mkutano wa mkoa, na ndio maana umeona jeshi la ulinzi na usalama lote la mkoa liko hapa. Viongozi wa chama wote wa mkoa na wilaya zote wako hapa. Kwa ni kikao kikubwa sana. Lazima wapatikane idadi ya bodaboda ambayo inajitosheleza kwa kiwango kilichosikilika. Hata kesho rais akiwaona kwamba wamekuja kumuitikia mteule wangu, kweli hawa vijana vilio walivyokuwa wanapiga na kila sababu ya kuongeza nguvu yangu mimi ili kuwasaidia. Kwa hiyo mimi nafikiri tusijisikie vibaya. Na ndio maana kuna viongozi na watu wanaoongozwa. Viongozi wenu waliitwa, yakazungumziwa mazungumzo ya busara na namna iliyokuwa mzuri. Mkutano utafanyika, lakini utafanyika katika mazingira ambayo Dar es Salaam lazima ilindime.
Nipo katika kituo cha bodaboda eneo la simu 2000. Mwenyekiti, leo kulikuwa na tamasha la bodaboda lakini pia na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Pengine kumekuwa na mahudhurio machache sana kule. Sababu ni nini hasa?
Mahudhurio yanachangia na sababu kama mbili hivi. Watu wengine unajua taarifa zinakuwa hazifiki kwa wakati. Hapo vile vile zinakuwa kama kufuatana na hali ya maisha. Unajua mwingine mnaweza mkakaa kule mnapoteza muda afu hakuna kinachozungumzwa. Kwa sababu mwingine anaona kwenda kule bora aendelee kutafuta riziki. Kwa sababu tunakuwa tunakutana mara kwa mara kwenye vikao lakini hakuna kinachoendelea.
Lakini kinachozungumzwa na bodaboda wengi ni kwamba changamoto ilikuwa ni taarifa hazikufika kwa walengwa. Lakini taarifa pia za chini chini zinasema kuwa taarifa zilisambazwa kwa walengwa, lakini hasa zilisambazwa kwa viongozi wa vituo vya bodaboda kwa ajili ya kuwaambia wanachama wao. Hili likoje uhalisia wake?
Hapa mnazungumza na mwenyekiti wa bodaboda hapa simu 2000 mawasiliano.
Ndio. Ndio.
Mimi binafsi sina taarifa zozote. Sijapata message wala kupigiwa simu. Kwa hiyo hata kikao nilikuwa sijui kama kipo. Ndio kwanza nawasikia nyinyi ndio mnasema swala hilo hapa.
Lakini kingine pia inasemwa kuwa kuna viongozi wakuu, kwa maana viongozi wa mkoa ambao walipewa hizi taarifa na ndio waliozisambaza hizi taarifa. Viongozi hao mnawatambua na mliwahi kukutana nao wakati wowote pengine?
Hapana, hatuwatambui kwa sababu hatujawahi kukutana nao na hatujawahi kuteua watu kama hao. Sababu hatujawahi kukutana kufanya kikao cha pamoja cha kuteua viongozi ambao watatuwakilisha kama mkoa wa Dar es Salaam. Hatujafanya hivyo, ila tunaambiwa kwamba kuna viongozi hatujui wameteuliwa na nani, lakini kwa ufupi sisi kama watu tunaoshughulika na hii sekta hizi hatujawahi kuteua kiongozi wetu ambaye tunamtambua moja kwa moja ambaye anaweza kutusaidia kutatua kero zetu ambazo tunakutana nazo mara kwa mara.
Mtazamaji, ni mwenyekiti wa bodaboda simu 2000 hapa mawasiliano, ambaye yeye amezungumza mengi. Pamoja na hayo, amesema ya kwamba hata huo uongozi wa bodaboda wa mkoa wa Dar es Salaam hawana taarifa nao wala hawautambui kwa sababu hawakuwahi kushiriki kikao chochote kinachohusisha kuchagua viongozi hao. Hivyo iko sintofahamu hata kwa hao viongozi wa bodaboda wanaodaiwa kuwa ni viongozi wa mkoa. Juma Ishaka, Simamia TV. Endelea kusubscribe YouTube channel, andika Simamia TV kisha subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata update ya kila kinachotokea ndani ya Simamia TV. Tunaendelea kusimamia kile unachokitaka.